Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu na ndugu yangu ambaye unatazama video hii. Majina yangu naitwa Shukuru Boyi, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninao ujasiri wa kuongea hivyo kwa sababu nimemuona akinitetea, akinipigania katika milima na mabonde. Na jioni ya leo natamani nikushirikishe kitu, rafiki yangu mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia video zangu. Napenda kusema na wewe jambo moja tu kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 118 na mstari ule wa 17. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Kwa nini Daudi anayaongea maneno haya ya kwamba sitakufa bali nitaishi? Daudi aliyaongea maneno haya akiwa na sababu. Na sababu ya Daudi iliyompelekea kuzungumza maneno haya kwamba sitakufa bali nitaishi ni hapa. Akasema, nami nitayasimulia matendo ya Bwana, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hili ndilo dhumuni kubwa na lengo kubwa la mtumishi wa Mungu Daudi kujigamba na kuzungumza ya kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Ili iweje? Akasema anasema nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Ninapotengeneza ka video haka kadogo, moyo wangu una furaha. Ninamshukuru sana Mungu, ninamtukuza sana Mungu, nami ninao ujasiri wa kuongea maneno haya aliyoyazungumza Daudi, nikisema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu. Dunia itajua, ulimwengu utajua, taifa litajua, familia zitajua matendo makubwa ya Mungu wetu aliye hai, ya Mungu wetu aliye hai. Wagonjwa watafunguliwa, wasiojiweza watafunguliwa, na wadhaifu watatiwa nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sitakufa bali nitaishi, bali nitaishi, bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu. Kama kuna mtu yuko mahali ana ujasiri wa kuyazungumza maneno haya pamoja nami, basi aseme amina. Maana moyo wangu una furaha, moyo wangu una bubujiko, najisikia furaha, maana mahali ambapo Mungu amekuwa akinitoa, ninayo kila sababu ya kusema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu, nami nitayasimulia kwa kinywa changu matendo makubwa ya Mungu, maana niliyoyasikia ni makubwa ya kushangaza. Mtumishi wa Mungu Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi. Sijui wewe mtazamaji wangu, kama unao ujasiri, kama umeyaona matendo makubwa ya Mungu, hata unaweza ikafika mahali ukayazungumza maneno makubwa kama haya ambaye aliyaongea Daudi, ya kwamba sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu wangu, matendo makubwa ya Mungu wangu aliye hai. Haleluya! Asante sana Yesu. Namshukuru Mungu kwanza kwa kuniokoa, kwa kuniokoa, kwa kuniokoa kutoka kwenye makucha ya yule mwovu Ibilisi.
Na kuniweka kwenye sehemu hii ya kuwa mwana wa pendo lake. Ninaamini lipo kusudi la Mungu, lipo kusudi la Mungu. Lazima dunia tusimulie matendo makubwa ya Mungu. Lazima tuwaeleze watu matendo makubwa ya Mungu. Mungu akubariki kwa pointi hiyo moja. Kila unalolifanya hakikisha na kusudi la kimungu ndani yake. Unapoomba, omba maombi yenye kusudi ya kimungu ndani yake. Unapoenda ibadani, hakikisha katika kile unachokifanya lipo kusudi la Mungu. Daudi akasema sitakufa. Sababu kwa nini Daudi hatakufa? Ili asimulie matendo makubwa ya Mungu. Mungu akubariki sana. Natamani kuendelea, lakini naomba niishie hapa kwa leo. Mungu akubariki wewe utakaye comment, wewe utakaye like, wewe utakaye share. Mungu akubariki. Na ka video haka katapatikana kwenye ukurasa wangu wa YouTube. Utanitafuta kwa jina la Shukuru Boyi. Unaweza ukasubscribe kama ukisikia amani ya moyo, unaweza ukasubscribe. Ila ni kuahidi tu kwamba tuna vipindi vizuri sana na vingi vinakuja hapo usoni. God bless you. Thank you so much.